Lau ungejituliza ningelikuoa wewe, wallahi ningekuoa na kuwapia jalali, shekhe kati ya dua tukawa wenza halali, ila utele madoa unifaimie ali oh. Lau ungejituliza ningelikuoa wewe. Una maneno mabaya, matusi na makejeli, tena wala una haya, muovu kushinda nduli. Ndiyo nikakukimbia nikatafuta badali oh. Lau ungejituliza ningelikuoa wewe. Ninenalo sidhihaka, kwenu ningeleta mali, tukaoana haraka tukajiishi wawili, ila zako heka heka ndizo zilonibadili oh. Lau ungejituliza ningelikuoa wewe. Yani siwe msikivu, unajifanya rijali, nitendalo uonevu na kuonea kwa kweli, nikapata mtulivu ndoa yetu haimbali oh. Lau ungejituliza ningelikuoa wewe. Naituliza nudhumu za tosha hizi kalili, nimekupa ufahamu sitaki unisaili, una wa kumlaumu usieneze batili oh. Lau ungejituliza ningelikuoa wewe. Haya maneno hayo, ndugu msikilizaji, huyu bwana anamwambia msichana fulani hapa ya kuwa kama angejituliza basi yeye ndiye angekuwa misisi wa huyu bwana. Lakini ana vitimbi huyu msichana, ana mambo mangi, ana shida nyingi. Katika ubeti wa kwanza hapa naona ya kwamba aliweza kuzungumza hapo kwamba nguo pia zilikuwa ni katika hayo yaliyoweza kumfanya asimuoe. Ana mambo mengi na ni shairi maridadi kweli kweli, kwa sababu mwandishi ameweza kutumia msamiati maridadi, ameandika na ametiririka kwa vizuri sana Ali Dakatila hapa. Na ikiwa kwamba angekuwa ni mtu huyu yaambiwa maneno haya, bila shaka angeweza kuyaelewa hatua baada ya hatua. Hii ni mfano wa yale maneno ya kukuwa wasichana wengine huwa unamuona mzuri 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 fresh kabisa, lakini maneno mdomoni yamtokayo inakuwa kwamba ni shida tupu. Sasa kwa wale wengine ambao huwa wanavumilia, well and good, lakini wengine hatuvumilii. Labda kama Ali Dakatila hapa ndio anamwambia bwana, kama ingekuwa wewe ungekuwa na nidhamu bora, kama ungekuwa na mambo mazuri, basi wewe ndiye ungekuwa mwenyewe, labda ndiye ningekuweza kukuoa. Tunapatia nafasi ama tunapatia nafasi tangazo la biashara ambalo linakuja hivi punde, na tukimaliza tangazo hilo basi tutakuwa ni wenye kuweza kuendelea mbele.
Vita usiombe, usiwezi tangu.